Usawa wa kijinsia ni muhimu kwa amani, usalama, ustawi wa kijamii, kiuchumi na maendeleo endelevu. Kutokuwepo na usawa wa kijinsia na ubaguzi dhidi ya wanawake na wasichana ni ukatili unaopaswa kushughulikiwa sasa na si wakati mwingine, kwa kuwa unachelewesha juhudi za waathirika katika kufikia malengo yao.
Yeye akachomoa panga lake ndio akasema basi utarudisha ripoti hiyo mahakamani. Wakati anasema hivyo panga liko kichwani.
Mama huyu aitwaye Fadina Musa Namponda, mkazi wa kijiji cha Lienje, wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, alizaliwa akiwa mtimilifu wa viungo vyake mwilini, lakini mwishoni mwa mwaka jana alikumbana na mkasa kukatwa mapanga na aliyekuwa mume wake Shaibu Mtepa, uliopelekea leo hii kuishi akiwa hana mikono na jicho lake moja likipoteza uoni.
Mtendaji ajaribu kuniokoa. Mtendaji naye akafukuza akamwambia wewe utakuwa kielelezo namba 1 na wewe atakuwa kielelezo namba 2. Kwa hiyo baada ya kunirudishia tena nikajaribu kukimbia, ila yale mapanga yalikuwa yameshanipunguza nguvu, sikuweza kukimbia.
Sababu za mkasa huo uliopelekea kupata ulemavu na kuuguza majeraha ni kudai mgawanyo wa mali walizochuma na mumeo aliyeishi naye kwenye ndoa kwa miaka 4 na kutalakiana.
Kwanza niambie jinsia yangu ya kike, japo kwa mwenzenu mnanikuta na mazingira haya, bado wenzangu msikate tamaa, tuendelee kupambana, Mungu yupo atatuona. Na niombe serikali kwa swala hili hapa lifanye kukemea, yani ikiwezekana mimi niwe wa mwisho na wa mwanzo. Yani kwa swala kama hili wasiendelee mabwana kutufanya hivi, kwa sababu wanatukatisha tamaa ya kushiriki kwa pamoja.
Matendo ya ukatili yamekuwa yakisababisha ulemavu wa kudumu, hali inayopelekea wanaofanyiwa vitendo hivyo kuwa tegemezi.
Yani kwamba siwezi kukaa sehemu pasipokuwa na mtoto. Naenda chooni, wanangu niko nao, au jamii yoyote ile ambayo maana saizi wanafanya zamu. Yani anakaa huyu siku fulani anatoka anakaa mwingine. Kwa hiyo kuhusu hili hapa kwamba niseme ninaumia kama mnavyoniona. Sina kutafuta chakula, ninawaendeleza watoto wawili masomo, sina kuwatafutia hela ya mchango kutoka hapa mpaka shuleni, yani ya nauli.
Mama huyu kwa sasa anaishi manispaa ya Mtwara Mikindani nyumbani kwa mtoto wake akiuguza majeraha.
Yaani kwamba akihitaji kuwashwa tunamuwasha, yaani kwamba huduma zote, yaani kwamba mtu awi mbali naye, yaani kwamba anapokaa yeye na mtu anakaa hapo hapo, yaani kwamba anakuwa mtu wa kulindwa mmoja wenyewe, akihitaji chooni ndio hivyo tena tunampeleka, yaani kwamba huduma zote za kibinadamu anafanyiwa. Na wakati mwanzo alikuwa mtu anafanya mwenyewe, yaani kwamba hata sisi watoto tulikuwa tegemezi sana kwa mama. Tukikwama tunaenda kwa mama, anatupa support, maisha yetu yanaenda. Sasa hivi ndo tumekwama mama pamoja na sisi watoto.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mtwara, ACP Nicodemus Katembo, anasema mtuhumiwa wa tukio hilo amekamatwa na kufikishwa mahakamani.
Huyu mtu aliyejeruhiwa alifika nyumbani kwa mtuhumiwa Shaibu akiwa amepatana na afisa mtendaji wa kata ya Malopokelo kwa ajili ya kuchukua sehemu ya mgao wake wa mali baada ya kupeana talaka. Hukumu hiyo ni la shauri la madai namba 15 mwaka 2019 iliyohusu mgawanyo wa mali za wanandoa. Ndipo mtuhumiwa aliingia ndani kisha alitoka na panga na kuanza kumshambulia majeruhi.
Afisa ustawi wa jamii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, Bi Teresia Ngonyani, anaeleza takwimu za matukio ya ukatili ni kubwa mkoani hapa.
Ni jumla ya watu au watu wazima 554, na kati ya hao tunakuja katika wakina mama peke yao, yani kesi ambazo zimekuja kwa wakina mama kwa upande wa vituo vyetu vya afya pamoja na ofisi zetu za ustawi wa jamii tuna kesi za wanawake 477, na tukija kwa upande wa watoto tuna kesi 608 kwa mwaka mzima mwaka jana ambao watoto waliweza kufanyiwa ukatili mbalimbali.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linawataka watu wote kuheshimu maamuzi yanayotolewa na vyombo vinavyotoa haki na kuepuka kujichukulia sheria mikononi, kwani kufanya hivyo halitasita kuchukua hatua stahiki kulingana na sheria za nchi.
Ili kunusuru jamii, mamlaka na wadau wote wanapaswa kutoa elimu na vyombo vya dola visimamie sheria kwa kuwachukulia hatua watu wote wanaoendeleza matendo ya unyonyaji, ukandamizaji na uonevu.